Na mbunge wa Sabatia Clement Sloya na mwakilishi wadi wa Wodanga Vincent Atsia wamekubaliana kutupilia mbali tofauti zao za kisiasa ambazo zimekuwa zikishuhudiwa miongoni mwao pamoja na wafuasi wao. Wakizungumza baada ya kushiriki jukwaa moja kwenye ibada ya mazishi katika kijiji cha Gavudia, kaunti ya Vihiga, viongozi hao wamekariri kushirikiana kwa pamoja kuleta maendeleo baada ya kuchaguliwa na wenyeji wa sehemu hizo mtawalia.
Mheshimiwa anajua mtu wa kwanza kwenda kumshika mkono na kumwambia usiende kwa Azimio, tuangalie hii maneno ya Kenya Kwanza ni nini. Na mimi nataka tumsupport adeliver. Sema hiyo. Wale vijana wetu ambao wafuasi wetu, wafuasi wangu na wafuasi wake, maneno ya mitandao na vitina wachaneni nayo. Sisi viongozi tufanye kazi. Kama mimi niko na jambo la kuhusiana na mheshimiwa, wacha tujadiliane kama waheshimiwa, kwa sababu wewe unaongea, wewe hujapigiwa kura. Wewe unaenda kuongea kwa Ziaya, unaenda kuongea kwa Clement, wakati wa kura wewe hukupigiwa kura. So tushikane mkono. Hapa ni Wodanga, mimi nimesoma hapa, nimechaguliwa na hawa wananchi. Mheshimiwa Clement, mimi umekuwa ukinituma kwa functions kabla ukuwe MP na kuwakilisha kwa matanga, wachungaji wanajua nimekuwa nikikuwakilisha. Na sasa hiyo tofauti kidogo ililetwa hapo na hao vijana, nawaambia leo hiyo mfereji sisi tunafunga. Hiyo mfereji tunafunga, utafuta kazi nyingine ya kufanya.
Na Wodanga Ward ni ward moja kati ya wards ambazo ziko ndani ya Sabatia. Na mimi mlinichagua na wingi wa kura ndani ya Wodanga, na nyinyi ni watu wazuri sana. Sisi, mimi na MCA ndio tulipigiwa kura. Wewe, hawa vijana ambao vile MCA amesema, wale vijana mnatufuata, akina Abiud, akina nani hawa, kina Mackenzie, tafadhali mimi nawaomba, nimewataja kwa majina kwa sababu nataja wale wako pande ya MCA na wale wako pande ya MP. Wacheni kiburi na madaraka, fanyeni kazi yenu. Kama umeandikwa kwa ofisi ya MCA, deliver kwa watu wa Wodanga. Kama umeandikwa kwa kazi kwa ofisi ya MP, fanyia watu wa Sabatia kazi na uwe mfano mwema. Mimi na MCA hakuna tofauti, na kama kulikuwa na kakitu kidogo hapo, tumezima leo. Kwa hivyo wewe tafuta kitu ya kuandika kwa mtandao jioni, maana sisi tunataka tufanyie watu kazi. Mmeona president wetu ameappoint Prime Cabinet Secretary wetu Musalia Mudavadi, amemwongeza majukumu zaidi ya kuwa waziri wa mambo ya nchi za kigeni, Foreign and Diaspora Affairs. Hiyo ni responsibility ambayo inaweza tujenga kama jamii na ijenge Kenya mzima. Musalia Mudavadi ni mtu ambaye ako na reputation mzuri internationally, na rais akachunguza akaona ako na mawasiliano wema na nchi za